Kabla ya kufanya tunayoyafanya, tumweke Mungu mbele na tujue kwamba kwa siku tutasimamishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaulizwa kwa yale tuliyofanya katika ulimwengu. La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, usiwadhulumu watu pale unapojiona una uwezo na nguvu. Usiwadhulumu watu pale unapojiona una uwezo wa kila aina ya kufanya hivyo.
Leo mjue kwamba leo Salma, kesho mwingine. Kila mtu linaweza kumtokezea swala hili, na ni machungu makubwa sana unapokamatwa na ukalazimishwa kufanya kitu ambacho usingependa kukifanya, kulazimishwa kusema jambo ambalo usingependa kulisema.
Dhulma marejeo yake ni mabaya mno. Dhulma ni mbaya. Umeshawadhulumu watu, umekwenda zako umelala, lakini ule mdhulumu halali anakushtaki kwa Allah. Tanamu ainaka, jicho lako limelala, limefumba, umefumba jicho lako. Walmadhlum, lakini aliyedhulumiwa halali, yadu alaika, anakuombea kila kukicha.
Ya Rabbi, sisi ni wanyonge ya Rabbi, hatuna nguvu ya Rabbi, tunapigania nchi yetu ya Rabbi, iko katika dhulma ya Rabbi, ndugu zetu wanatuonea ya Rabbi, wewe ndio uleta ushindi ya Rabbi, kila anachafua nyumba zako ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi.
Tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, msidhani kwamba Mungu ameghafilika na wanayofanya watu madhalimu katika ulimwengu. Mungu hajasahau, Mungu hajaghafilika nao. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhasu fihi al-absar, Mwenyezi Mungu anawapa siku, anawaachia, itafika siku Mungu atawabana. Kwa hivyo usidhulumu unapojiona una uwezo, unapojiona una nguvu, unapojiona kwamba umemiliki kila kitu kinachostahiki kuwafanyia watu madhila. Dhulma ni mbaya.
Na kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Hiyo itafika siku watatamani kuunganisha baina ya watu waliowabomoa, hawatakuwa na nafasi hiyo tena. Mtakufa kama mnavyolala, hakuna shaka katika hili. Wala tubathuna, na mtafufuliwa kama mnavyoamka. Wala tujzauna bil khairi khaira, na mtalipwa khairi kwa khairi mlioichuma. Wa bi sharri sharra, na mtalipwa shari kwa shari zenu. Fa inna la jannatun abadan au la naru abadan, peponi milele au motoni milele, nyumba ni mbili tu. Kwa hivyo ichague nyumba ipi unaitaka Muislamu. Ikiwa wewe leo ni mtukufu katika ulimwengu huu, fa'lam ghadan satakunu fi qabrika dhalilan, kumbuka kesho kaburini utakuwa dhalili, utaliwa na wadudu. Leo ni mtukufu katika ulimwengu. Wa in kunta fi yawmin raisa, kama wewe ni rais, ni kiongozi wa nchi yoyote duniani, unawaongoza watu, fa'lam ghadan satakunu fi qabrika mas'ula, kesho kaburini mwako utaulizwa hawa watu uliwaongoza vipi.